Kwanza wanalisha mbaazi zetu, pili wakiingia hata kwenye nyumba wakikuta unga wanabeba, wakikuta madumu wanachukua madumu wanatoboa. Na ukishawakataza jamani, msifanye hivyo, wanakuambia tutalisha mpaka mkome.
Viongozi waliokuwa ndani huku wameongea vya kutosha, lakini tunaongea kwa maumivu makali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuomba, napiga magoti hapa nakuomba, wafugaji tunaomba waondoke, amani hakuna.
Mambo anayefanya Samia ndani ya nchi hii, ndani ya nchi hii haikutegemewa hata kura moja awekwe X. Lakini nahisi katika wilaya hii Samia ataweka X kwa sababu ya ng'ombe, lakini sitegemee iwe hivyo. Wewe mkuu wa wilaya upo, amekuleta wilaya hii, uje usimamie kura zake. Askari wote amekukabidhi. Kwa nini? Hapo askari polisi sina wadharau, wanaweza kazi lakini wanakusudia. Mkuu wa wilaya anaongea kwa machungu, wanakusudia. Wamefika safari mbili, sijui kama wamefanya nini. Hebu mtendaji akata kuja kufanya nini?
Naomba viongozi ambao wanajihusisha na uuzaji wa maeneo kwa kumkaribisha kama mtu wa kawaida, lakini kumbe ni mfugaji, twendeni tukayaache. Tukiendelea kuyafanyia kazi mambo hayo, ndio tunakaribisha wafugaji bila kujijua. Leo anakuja wenda na mbuzi wawili, unasema huyu mtu wa kawaida ni mkulima, kumbe ni mfugaji. Umemuuzia eneo tena kwa bei nzuri kwa wakati wa shida, na mwisho wa siku baada ya wenda kilimo kinaanza, yeye anakuja na ng'ombe 200.
Hata kama mazizi kwenye vijiji 10, 12 kuwe na mazoezi, tukamate ng'ombe. Hawa askari wetu kwa kushirikiana na wananchi, kwa sababu mlinzi wa kwanza wa nchi hii ni mwananchi mwenyewe, ndugu zangu. Hawa wengine watakuja kusaidiana. Kwa hilo lazima tujue. Mambo mengine tutayaweka utaratibu mzuri ili mambo yaende vizuri. Kama hawa wanaokuja, mnadhani wengine wanasema wanapigwa fine wanarudi. Hawatarudi. Ngojea. Tutaweka utaratibu maalum.